Sea nimefall in love, sina ujanja tena. Karibu yangu mimi sina tena wa kumsogeza, na ukiwa mbali nami naweseka.
Unaenda wapi? Na ni nani aliyekupa idhini ya kuingia humu ndani bila yangu mimi?
Acha masiara basi.
Naomba usisahau, heshima haiuzwi wala haiokotwi. Heshima ni jukumu la mtu kunyenyekea. Sasa kama jinsi ulivyoingia, basi hivyo hivyo toka nje.
Kwa hiyo unataka mimi nikuheshimu, si ndio?
Kama wewe jinsi ulivyoingia humu ndani, naomba utoke nje. Out! Utatoka ama utoki? Alafu kingine pia, hii nyumba sio danguro la kuingia na nguo fupi. Naomba iwe mwanzo na mwisho leo. Kilichobaki out! Utatoka nje ama utoki? Nenda kibiti fitini mkubwa wewe. Ulisikia wapi Waluguru tukavaa nguo fupi? Kazi yangu ni ulinzi, shoga yangu geti. Hivi vingine havinihusu, nisije nikauponza.
Odi. Odi.
Mjomba, mambo?
Eh. Poa.
Unachezesha?
Eh.
Eh, mjomba bwana. Baba yupo?
Eh, yupo.
Haya mjomba, tuitie.
Haya.
Haya mjomba.
Leta TV yangu.
Hapana bosi. Tuna mazungumzo na wewe kidogo.
Hakuna cha mazungumzo hapa. Tambua, nimekuja kuwapa taarifa. Nimewapa siku mbili tu nipate TV yangu.
Bosi, si bwana hujafanya ubadhirifu wote katika nyumba yako.
Wewe sitaki kusikia, nimewapa siku mbili. Na siku ya kwanza ishaisha, bado siku moja tu. Nahitaji kupata TV yangu. Tofauti na mimi nawafunga. Sikiliza, hamna cha bosi hapa. Sikiliza. Mmekuja hapa kwangu kama tiatia huruma. Nimewapa kazi ya kufanya usafi. Macho yake mmevunja dirisha, mmeiba TV mmeondoka nayo. Unaambia bosi nini hapa?
Hujafanya hivyo.
Samehe.
Hakuna cha kusamehe hapa. Nisikilize. Kama mtaki ubaya na mimi, kama mtaki na yote ndani, leteni TV yangu. Tena nawaambia, sitaki masiara.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Kuja mtupeleke TV hapa. Eh? Sina maana mimi. Sina maana ninyi kutoka na sitaki. Tembea. Ila bado siku moja sina cha msamaha mpaka nipate TV yangu.
Tusamehe.
Unajua TV ni shilingi ngapi? TV yangu kizembe kizembe. Na waamini na kama mfanye usafi kama matokeo muiba muondoke. Na wasamehe nini?
Hapana mzee wangu.
Tekelezeni maagizo yangu. Bado siku mbili, bado siku moja. Nipate TV yangu. Naomba mtoke. Naomba mtoke, toka, toka.
Dunia sio la binadamu wamekuwa
Naomba mtoke. Naomba muondoke, sitaki cha lakini hapa. Jana mkuja pale wadhamini, nimewapa kazi watoto kwa wezi.
chukiwa fanyia
Nani zenu? Na nitawafunga tu nyie.
na baya, unaweza ukachukiwa na kuna baya
Nawaambia.
Hivi ni maisha gani ambayo umechagua kuyaishi?
uliowafanyia.
Ni maisha gani ya mahusiano ambayo umeamua kuishi wewe na hawa vijana wa mtaani? Tena sio hawa, Huyu kijana wa mtaani asiyekuwa na mbele wala nyuma. Mwanaume akisimama kama kakaa, akikaa kama kasimama. Kweli mwanamke mzuri kama wewe unaishi na yule takataka. Yaani bora hata yaani hata sielewi. Mwanaume sio msomba maji, sio mzoa taka, sio muosha vyombo, sio house boy. Kweli hebu nitizame mimi ya dada yako. Wanaume ambao tuna date nao, wanaume ambao tunatoka nao, Wanaume pambe, mwanaume pedeshie, mwanaume ukimwangalia mwanaume unasema huyu mwanaume. Sio wewe na huyu kapukua kwa mtaani. Lina, ni kubadilika basi. Tazama mimi na dada yako. Ishi kama mimi, basi achana dada yako, ishi kama mimi, mwanaume wangu mimi ananyeka mjini. Hebu jitazame nguo ulizovaa hizi. Yaani yule mwanaume hata mia hakupi. Haya, unamuonga wewe shogangu? Unampa wewe? Badilika. Yaani mwanaume atakiwa akupe wewe pesa. Mwanaume atakiwa akuspoil. Mwanaume atakiwa akutoe. Mwanaume atakiwa akuhudumie. Yule anakupa nini yule mbuzi? Maana kwenye mbwa katoka. Yule mbuzi anakupa nini?
Umemaliza? Hivi akili zako zina akili kweli wewe? Nina uhakika ulivyotoka kwenu haujaosha vyombo, hata kitanda chako pia unacholalia hujatandika. Umetoka huko kurupu, umekuja nyumbani kuleta hizo ngonjera zako, sijui taarabu zako unaniletea mimi. Eti mwanaume wangu mimi mbuzi. Sasa sikia nikwambie kitu. Huyo mbuzi unayemsema wewe huyo, mimi ndo nimempenda huyo huyo mbuzi. Nitamuogesha, nitamnywisha na maji na majani pia nitamlisha. Umeelewa eh? Wewe unataka vijana wenye hela zao, sijui mensambwe, sijui manini, nawaona ila siwataki. Nimemtaka huyo mbuzi. Anajua kuniridhisha, ananipa kila kitu ninachokitaka, umenielewa? Kiwe kidogo cha thamani ndogo ndio nimekipenda na ninaridhika nacho. Umeelewa? Kwa hiyo usitaki wewe kunipangia maisha kusema nifuate unavyotaka wewe, niwe sijui na handsome boy, sijui mtu mwenye hela anipe kila kitu ninachokitaka mimi. Hivi wewe kuna mtu anayekupangilia kwenye maisha yako? Kuna mtu anayekuambia kabisa ni anayefanya hiki usifanye hiki, kuwa na nani usiwe na nani? Hivi kuna mtu anayekupangia hivyo au ni wewe tu na umbea wako umetoka kuliko umetumwa umekuja kwangu mimi? Sasa sikia nikwambie bibi, kamfikishie taarifa huyo mzio nani Jeni. Kuwa hivi nimeshakuwa mtu mzima, sitaki kunipangie nataka kuwa na nani, natakiwa kuishi na nani, ananipa nini, naridhika nacho au siridhiki nacho. Hiyo ni juu yangu mimi na huyo mwanaume wangu mnayemwita nyie mbuzi. Nimeridhika na mbuzi wake, nimempenda na mbuzi wake hivyo hivyo. Umeelewa dada? Na ukija hapa siku nyingine, njoo kwa mambo yako binafsi wewe na nani na Jeni, usije kwa ajili yangu mimi na mwanaume wangu. Umeelewa wewe?
Lina, ni akili zako au umepumbazwa? Lina, kusema kweli hatupendezwi na mienendo yako. Badilika kipenzi.
Ani nikwambie kitu, sikiliza tena kwa makini, nataka nikwambie kitu ambacho hata mwenyewe ujifunze kwenye maisha yako. Mapenzi hayaangalii mtu fulani yukoje, ana nini, anatakiwa kuwa na nini ndio uwe naye. Mapenzi ni moyo, na mpenda hivyo hivyo jinsi alivyo. Naombeni mniache. Umeelewa wewe mdada? Sawa?
Nimempenda yule takataka.
Sasa sikia. Kuhusu mavazi, nimependa mimi mwenyewe kuvaa hivi nilivyovaa. Na wewe si umeamua kuvaa hivyo vinguo vyako vifupi vifupi kuwatega watu huko? Vaa hivyo hivyo. Umeelewa? Kila mtu adili na maisha yake. Dili na maisha yako na mimi dili na maisha yangu. Umeelewa? Alafu kingine nikwambie kitu, ukija hapa nyumbani njoo kwa ajili ya Jeni na sio kwa ajili yangu mimi.
Basi mjumbe wa uwawi, mimi nimeleta taarifa tu.
Mjumbe uwawi? Umbea tu na wewe asubuhi asubuhi.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Mimi hapa mwanga mwanangu, mimi hapa nimekuja hapa na jambo moja mwanangu.
Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Kwa sababu gani? Ujue mimi hapa mchana nilivyokuwa natembea tembea nikakutana na mtoto mkali, umeona eh? Baada ya kukutana naye nikasemaje, huyu hapa mtoto mzuri bwana, alafu mimi hapa mtamboi, mimi hapa nina mkuu wa bia, umeona eh? Mimi hapa nina garden love, umeona sasa mwanangu. Sasa baada ya kuona vile nikasemaje, huyu mtoto ananikubali, umeona? Nikamfanya mtoto anapeleka 50 100.
Anapeleka 50 100 mjomba. We, acha hiyo kitu mjomba wangu. Sema sasa yule pale mtoto mimi akanitia mambo ya unaona eh? Mambo ya kinenge umeona sasa mwanangu sasa hapo eh? Akaona mambo ya nini? Nenge. Mimi akaanza kuniambia mimi hapa nina naye, mimi hapa hela sina. Umeona? Mimi nikamwambia masuala ya hela hayana mchongo. Mimi hapa nataka mchongo ni nini? Namba yako ya simu. Umeona sasa mwanangu? Ule pale mtoto bwana alimwambia mimi sina hela baba, nilipigwa tingi. Nilipigwa tingi hiyo. Oho. Mpaka nikaona haya mwenzangu. Umeona? Sasa kingine mwanangu wewe Mwanga, wewe hapo na mimi hapa ndo nitamboi. Kitu ambacho kinanichanganya mimi hapa mpaka sasa hivi, wewe hapo mwanangu, wewe micharubu yako wewe hapo wewe toka kutembea na mtoto mkali kama yule pale. Wewe hapo utakuwa na dawa bwana. Kweli bwana Mwanga.
Juma, labda nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho ukijui, mimi hata situmii dawa. Unaelewa eh? Mimi mwenyewe nafanya maombi tu sana. Unaelewa? Na wewe kukataa yule mtoto hajakosea. Wewe Juma mfupi.
Ah, hiyo kitu hapana bwana. Atani kwani muulize swali kwanza. Kwa hiyo nakunyambia mimi kwamba ukubwa wa pua na wingi wa makamati eh? Na mimi kwamba mimi kwa mfupi kwamba na kuna nyuma mafupi bana mjomba, mtu mchawi kwamba mtoto alitike. Ah, kwa nini mimi nikatae mwanangu Mwanga wewe mchawi bwana.
Kitu ambacho ukijui Juma, nataka nikwambie kitu kimoja. Inabidi ufanye maombi. Mke bora anatoka kwa Bwana. Hata hivyo hivyo pia mpenzi bora anatoka kwa Mungu.
Ah, we hapana bwana, na mambo yako bwana. Hapo Mungu unanikataa juu kwa juu mwanangu. Kwa sababu wewe hapo ukiangalia na micharubu yangu mwanangu wewe uongo. Wewe hapo tu nitamboi bwana. Mimi hapa nitamboi bwana. Unaona mimi kwanza na gari labu, umeona eh?
Kweli.
Mimi hapa kwanza namkuabia, umeona eh? Sasa wewe hapo micharubu yako hiyo kwanza uchani hiyo micharubu yenyewe bwana. Alafu unapenda na mtoto mkali kama ule pale bwana. Uongo. Wewe kama una dawa bwana, ndiyo hiyo dawa bwana. Na mimi nianze kupata wachumba bwana. Sio kweli bwana.
Juma, mimi mwenzio situmii dawa. Tena situmii dawa hata kidogo. Kitu ambacho wewe kijui, yule mwanamke mimi sijamtongoza, kanitongoza mwenyewe.
Muongo bwana. Sema nini wewe mwanangu mwangu wewe unasema unanikataa tu juu kwa juu. Baridi bwana, mimi naondoka zangu bwana. Uwapo wewe mwanangu miaucho wewe. Wewe miaucho. Mtoto mzuri kama ule pale hawezi kutongoza wewe midevu yako michafu bwana mwanangu Mwanga. Wewe hapo na mimi mzuri nani sasa eh?
Wewe ni Samboy.
Sasa kama mimi nitambue kwa nini unasema kama amekutongoza? Mbona hajanitongoza mimi hapa amekutongoza wewe?
Tena wewe ni Samboy kweli kweli.
Ah, naondoka bwana. Jana mimi ndo bwana mwanangu.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya uliowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya uliowafanyia.
Sifa zako nimezipata. Wewe ni maarufu sana hapa mtaani kwa kufanya usafi, kufua, kupika, kuoshaosha vyombo. Sasa kuna kazi nataka nikupe pale kwangu. Nataka uje unifanyie hizo kazi ambazo unazozifanya. Nataka unifanyie usafi kwangu, pawe pasafi, maana ni siku nyingi sana sijafanya usafi. Unifulie pia, unipikie kila kitu. Na nitakupa hela yoyote unayotaka. Handsome boy, utakuja?
Nitakuja.
Yeah. Nahisi na mkosi na mapenzi.
Dada, koma. Yaani nimeshindwa kufanya uchafu wenu ndani huko. Vipi tatizo gani?
Mbona kama unanidhalilisha, kuna watu hapo ujue.
Kudhalilisha?
Mimi na wewe namwezesha mzee hapa nani? Ina shida gani? Una matatizo gani? Ongee vipi? Mwanga. Nilikwambia kuhusu mdogo wangu. Nilikufuta mara ngapi kukwambia kuhusu mdogo wangu? Mwanga, nisikilize kwa makini. Hiki ulichokianzisha leo hakikisha na kumbukumbu nacho, ili nitakapokuja kukufanyia mimi, jamii, watu wako wa karibu wasije wakanifikiria vibaya. Ubaya umeuanza wewe na mimi nitakulipizia. Hiki ni kisasi, na niamini ama kuwa na hakika na mimi nitakilipa. Huwezi nifanyie mdogo wangu hivyo nikakuangalia. Nitakulipia Mwanga.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia. Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.